Yes, ni aje mtazamaji wa Bona TV, ni exclusive nyingine tena tunakutana hapa hapa. Mimi naitwa Salai Classic na leo tumekutana nao ROSTAM. Namzungumzia Stamina pamoja na Roma. Ni aje brother?
Naambie babu.
Kama kawa.
Dua.
Dua. Ni aje bro?
Baridi babu.
Kama kawa. By the way, ongereni sana. Ngoma Kijiwe Nongwa imekuwa ni kubwa sana, lakini pia ni kali, pia kuweza kufika trending namba 1. Labda idea ya kuandika ngoma ya Kijiwe Nongwa ilikuwaje, ama wazo lilikaje, ama mlikaa mkadiscuss tukaona bwana tuandike ngoma hii na ije kama ilivyokuja na kuwa kubwa zaidi?
Story tu za hapa na pale, kupiga story katikati ikaja hilo wazo kama nyimbo ilivyokuwa. Nyimbo yenyewe imesound ki story, kwa wazo likuja tu kwenye story story, tukaona hizi story zote ziunganisheni, zigongeni mdundo, finally ndo tukapata kile kitu.
Okay. Kule ndani tumemwona Nay wa Mitego kwa amemshirikisha. Labda plan tokea ngoma inaandikwa kwamba akae Nay, au labda kuna baadhi ya wasanii wawili watatu mlipiga kura mkaona yes Nay anatiki, ama imekaje?
Nyimbo ndo ilimtaka Nay. Unajua si hatumshirikishi tu mtu kwa sababu tunataka fame yake au tunataka labda mashabiki wake, no. Nyimbo ndo ilimshirikisha Nay. Yaani nyimbo ndo imemtaka Nay kwa sababu ndo mtu pekee ambao sisi tuliona ana fit, so mtu mwingine. Kwa hiyo yeye ndo tuliona ambaye anaweza katendea haki kwa jinsi theme yetu ya wimbo jinsi ulivyokuwa. Kwa hiyo ndo maana ikawa Nay.
Okay, sawa. Baada ya ngoma kutoka kutrend, lakini stories za hapa na pale, kuna vitu vingi ambavyo vimeongeleka pale ndani, lakini moja kati ya story ambayo kubwa sasa mtandaoni ni dada yetu baada ya kuongea story nyingi kuhusiana na kwamba kama kujishuku kwamba ameimbwa yeye kule ndani, I mean Shilole. Bila shaka story mmezipata na pia mmeona kwenye mitandao ya kijamii. Labda kama wewe Roma umeipokeaje hii situation nzima?
ATUJAMUIMBA yeye, kwa hiyo wala hatujaipokea katika njia yoyote, kwa sababu ukisikiza nyimbo usikii jina la mtu yoyote. So the song can tell you, nyimbo inaweza ikakwambia kwamba tumeongelea kitu gani. So mtu yoyote akijihisi ni yeye ameamua kujihisi, lakini si hatujataja mtu.
Ameachia video ambayo clip ilikuwa inaonyesha mpo labda sijajua Shishi Food, mkiwa mko na sufuria ya ukoko mnakula mnakunywa. Hii situation ilikuwaje ile mpaka kufikia vile tukawa tunaona vitu kama vile?
Au majibu mazuri anao yeye kwa sababu yeye ndo kaiachia. Majibu mazuri sana anao yeye, yeye ndo kwa sababu yeye ndo kaachia. Lakini kula ukoko mimi sioni kama ni mchongo. Ukoko tunakula. Kwani ukoko una tatizo gani? Ukoko si chakula cha mwisho. Ukoko unaliwa vizuri tu, sioni kama kuna tatizo lolote. Kwa hiyo yeye mpaka anaachia hiyo video ni yeye ndo anajua. Kama alivyokuambia Roma, si ATUJAMUIMBA mtu, hamna jina la Shilole mle wala jina la Uchebe. Na Igunga atokee yeye peke yake. Kwa hiyo hatuna majibu mengi, ni kwa sababu tunaona kama haituhusu, kwa sababu si hatukudili naye.
Lakini mnakuwa mnafika mara kwa mara labda Shishi Food kwa na kula ukoko kama vile ambavyo amesema, ama ilikuwa tu mistake kwa siku ya kwanza kama vile?
Kula uwezi, yani ukoko ndo mistake, afu huwezi kuwa unakula ukoko kila siku. Sio kwamba tunaendaga mara kwa mara Shishi Food kula ukoko, no. Ilitokea kama vile ilivyotokea na Shishi tunapitaga, hatuna vita sisi, ni tunaheshimiana, ni rafiki yetu. Kwa hiyo
Kama alivyosema kwamba ni kaka zake wa karibu na ni ndugu, lakini pia moja kati ya interview ya leo ameongea kama neno fulani hivi ambalo sio zuri la kashfa, labda kama nyinyi na yeye alisema ni dada yenu na nyinyi ni ndugu zenu. Kwa wewe binafsi umejisikia vizuri ama umeona tu kawaida?
Story ya Shishi usiifanye ndefu ukaifanya ndo topic wakati tumeimba vitu vingi sana. Yani ni kitu tu, yani Shishi ni Shishi, mwana anafanya mziki, kwa hiyo isichukue kipindi kizima tukaiongelea, kwa sababu jibu litakiwa lishie pale pale. Kwenye nyimbo umesikia jina Shishi, hujasikia. Umesikia jina Uchebe, hujasikia. Basi kama hivyo inakuwa imeishia hapo hivyo. Kilichofuata baada hapo anachokifanya ni industry anafanya, inachangamsha game, ni kitu kwake yeye. Waishie hapo, sio story ndefu, watu waendelee tu kusikiza Kijiwe Nongwa, sababu tukiongelea hivyo basi kila mtu atakuwa anaongea. Nyimbo yenyewe ina mistari zaidi ya 32, mistari zaidi ya 32. Kwa hiyo kila mstari kama umemuongelea mtu utaongelea watu 32. Kwa hiyo sioni kama kuna mantiki ya kuongelea sana yeye.
Okay, kwenye mstari ambao Stamina amekuuliza kuhusiana na Mama Ivan, lakini ukamwambia hatuko sawa kama zamani. Basi, lakini watu pengine wanatamani na mashabiki zako kujua hamko sawa kama zamani ni vipi. Labda kidogo ungeweza kutufafanulia.
Wewe unaona gani kama mashabiki wanatamani? Mbona mimi napita mtaani wanaambia kama tunatamani tujue, wananiambia tu Kijiwe Nongwa bonge la dude walete baba.
Of Comment ambazo imesoma kwenye YouTube.
Wewe comment umezisoma wapi? Mimi YouTube nimesoma comment ziko 4000, hamna ilosema hivyo.
Hakuna. Kwa hiyo comment na umejiridhisha kwamba hawatamani kutaka kujua.
Wanatamani tu wajue mziki mzuri. Tupo hatupo kama zamani. Yeah, zamani nilikuwa niko na Mama Ivani kama mchumba. Sasa hivi nina pete, sasa hivi kama mke wangu. Kwa hiyo utashangaa sasa hivi saa 7 nakwambia narudi nyumbani. Zamani nilikuwa hata saa 8 nakaa tunajiachia na wana. Ndio tafsiri yake.
Labda nikiji kwako bro Stamina, baadaye baada kwenye mstari Roma kukuuliza ulimaliza tu kama amdani umemaliza, kwamba hutaka kabisa stories ziendelee, labda kwa sababu gani naye kwa upande wako?
Rudi kwenye nyimbo kaka. Kama kwenye nyimbo nilisema deal done, unafikia hapa nitasema chochote. Ni deal done kaka.
Kwamba umeoa na umemaliza.
Chongo maisha huo baba.
Okay. By the way, tumeona Ukoko challenge pia kwenye akaunti yako na akaunti yako pia. Ile pia imesababisha mkafanya Ukoko challenge baada ya Shilole kuongea maneno haya ama ni aje?
Ukoko challenge ni tumeona mtandaoni imezaga hiyo picture video clip ya nini Roma kila sufuria la ukoko. Na kama Stamina alivyokuambia kwamba it's a lifestyle. Yani hata hapa nilipotoka mwenyewe nyumbani nimwambia niachie. Kwa hiyo ni katika njia ya kupush nyimbo. Unaweza ukaleta challenge tofauti. Kwa hiyo ROSTAM tunajaribu kufanya kitu tofauti. Kama Roma alionekana anakula ukoko yuko kijiwe fulani, basi wanaompenda na kumsupport Roma they can do. Na uweze amini wamefanya watu wengi sasa hivi tuna clip video zaidi ya 300 na watu wamepost wanasikiliza Kijiwe Nongwa huku wanakula ukoko. Nikusaidie tafsiri ya Kijiwe Nongwa ni kakijiwe ambacho mnakutana watu zaidi ya wawili, mnapiga story tofauti tofauti, mnadiscuss vitu tofauti tofauti na pia mnafanya vitu tofauti. Kwa hiyo utakuta Kijiwe Nongwa chetu sisi tumeamua tu trend kwa kula ukoko. Ila kuna wengine wana Kijiwe Nongwa chao wanaamua kula gambe. Kuna wengine wana Kijiwe Nongwa chao wanapuliza. Kuna wengine wanaamua kucheza karata, wengine draft, wengine wanakunywa kahawa. Vijiwe Nongwa ni vingi sana. ROSTAM sisi tumeamua tuje na Kijiwe Nongwa, tunakula ukoko na maniga wengi sasa hivi leo wamekula ukoko wengi sana kwenye masufuria huku wanasikiliza ngoma Kijiwe Nongwa.
Au sio?
Yeah man.
Pia hapo hapo tukiwa tunamalizia malizia, yeye mwenyewe Shishi tumemsikia akisema kwamba title kwenye Kijiwe Nongwa, idea ya title ya Kijiwe Nongwa kwamba mmeichukua ofisini kwake katika vibao vyake ambavyo amebandika.
Umerudi tena kwa Shishi?
Labda tusawazishe kidogo hapa.
Hapana, hamna kitu kama hicho. Ni wazo tu ambao tumelipata sisi studio kwa Mr. T-Touch, tukiwa mimi Stamina na Touch, tulikuwa watu watatu tu, na ni idea ambayo tumeipata baada ya kukamilisha nyimbo. Sioni kama kuna mantiki ya kuchukua. Kwa mfano haya basi tumechukua kwake. Pia ni kitu, yani sio dhambi. Yani kuchukua kwake sawa, tunaenda kula ukoko kwake sawa. Hata sasa hivi tukitoka hapa kaka twenzetu tukale ukoko pale, kwa sababu kama kula ukoko ni habari tungekula mavi ingekwaje?
Au sio?
Umeelewa vizuri. Ukoko ni chakula ambacho mimi mwenyewe nikiwa nyumbani naambia Mama Roma, kuleni wote, mimi niachie kwenye sufuria, maharage atie kwenye sufuria, mimi nile. Sioni kama inapaswa hiyo habari, na pia nitashukizwa sana kama nikiona mtu kaeka title pale Roma kala uko, yani unaona ndo kitu hicho kwamba ndo habari. Wakati tumeimba vitu vingi, mimi kwangu mimi sioni huko na sioni kabisa kama ni kitu, kwa sababu utaandika kila siku. Yani hapa mwenyewe nikitoka naenda kula ukoko.
Au sio?
So mimi nadhani ni kawaida. Kama anaamini tumechukua jina kwake, haya sawa, lakini sasa ndo nyimbo ishaitwa Kijiwe Nongwa, labda atushauri tunatakiwa tufanyeje. Lakini jina tumelipata. Kijiwe Nongwa ni kama baharia, jina ambalo lilikuwepo miaka nenda rudi, anybody anaweza, au Bugana, umeelewa? Ni majina ambayo sasa ukitoka mtu anatoka front tena, baharia jina langu wewe nimelianzisha mimi, mnase vibao au mpige kichwa kimoja cha utosi.
Au sio?
Yeah man.
Kijiwe Nongwa tulikuwa labda kuna mtu ambaye alikuwa hajawahi kusikia lakini alisikia ROSTAM na Nay. Kila mtu alikuwa na hamu ya kutaka kujua nini kimeimbwa. Labda kutuzidishe tu hamu na mashabiki, labda tutegemee labda ROSTAM featuring msanii gani mkubwa mwingine ambaye mkali ambaye ametisha kama hivi kwenye Kijiwe Nongwa mbeleni anakuja kwenye ngoma mpya.
Kama nilivyokuambia, sisi nyimbo ndo inamshirikisha mtu, sio sisi. Kwa hiyo ikishafika muda wa nyimbo nyingine tunataka kutoa hapo, tunaona kuna mtu anafaa, hata wewe kwa ndugu yangu siwezi kukwambia hapa kwamba kuna mtu fulani tunamshirikisha wala fulani, kwa sababu sisi tunamshirikisha mtu kutokana na nyimbo, sio kwamba tunamshirikisha tu mtu from nowhere kwamba inabidi tu aimbe nyimbo. Kwa hiyo point ya kwanza ni nyimbo. Sisi tunamshirikisha mtu kwa sababu ya nyimbo.
Au sio? Sawa, tunamalizia swala la mwisho kabisa. Ameachia ngoma leo Shilole na majibu yake direct amesema kwamba amewajibu, na ukiisikiliza nyimbo mwanzo hadi mwisho Sitaki Mazoea ni kwamba unajua kwamba direct ameipeleka kwa ROSTAM. Labda umepata nafasi ya kuisikia ama bado hujasikia.
Nyimbo gani?
Wimbo wake unaitwa Sitaki Mazoea.
Kaka mimi niko busy nasikiza Kijiwe Nongwa. Hizo nyimbo nyingine kaka. Sijui muulize Roma, mimi nipo busy na Kijiwe Nongwa.
Labda bro Roma, ngoma umeisikia Shilole ambayo ameitwa Sitaki Mazoea?
Tiza nimeiona lakini nyimbo sijaisikia kiukweli. Sijaisikia lakini najua nitakutana nayo tu, nitatumiwa. Yaani umeniuliza leo, kwa hiyo Bado sijapata nafasi hiyo. Kesho, kesho kutwa nitakuwa nishaisikia. Lakini teaser ile nilisikia amechana chana akawaua ua watu kwa vile ambavyo mmesema kwamba amejishtukia labda tumemsema.
Au sio?
Yeah, man.
Kitu cha mwisho ambacho natamani kuongea na mashabiki zako.
We love the support ambao wanatupa na we really appreciate. Kiukweli tuna appreciate sana support wanaotupa. Shabiki wote wa Roma, Stamina, ROSTAM kwa ujumla ambaye anatuona, na sisi kazi yetu ni kudeliver tu mziki ambao utakufanya wewe ukuentertain, u have fun, usogeze siku, lakini pia upate skills. Na tulikuwa kimya toka last year, tumerelease Mwajuma akaolewa mwezi wa 10. So tuna miezi kama 11 hatujatoa ngoma wote zaidi ya collab collab. Tumewaletea September hii Kijiwe Nongwa featuring Nay wa Mitego. Tunashukuru kwa jinsi ambavyo mmeipokea au namba don't lie, kwa sababu ukienda kwenye YouTube iko kwenye trending nzuri. Video ina views 900,000 na inafikisha milioni ndani ya masaa machache na nyimbo ina siku 6 tu. So unaweza kuona the way watu ambavyo wamepokea positive comments nyingi kuliko negative. Na hizo comments nyingine zinazotokea ndo mapokeo ya kimziki, na endeleeni kusupport ROSTAM, au tukifikisha views milioni basi ujue kuna goma jingine linakuja. So kama views milioni tunafikisha ndani ya masaa machache, watu wategemee dakika yote kuanzia sasa hivi watasikia tena ROSTAM wakiachia kete nyingine.
Au sio? Bro, shabiki wa ROSTAM anataka kusikia kitu kutoka kwako. Lolote unamwambiaje?
Waendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi Instagram natumia Stamina Shorwebwenzi, Roma Twitter natumia kama Roma_Mkatoliki, na peji nyingine zote ambazo zinahusu ROSTAM kwa ajili ya infos. Tuendelee tu, sisi tupo kwa ajili ya mashabiki na mashabiki wapo kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo mziki mzuri ndo siri yetu ya ushindi. Kila siku tunaahidi kuwapa mziki mzuri, na tunashukuru watoto ambao wameshiriki katika hii project kuanzia Mr. T-Touch, Bin Laden hadi Nicholas ambaye amefanya video ya huu wimbo pamoja na crew nzima ya ROSTAM. Yeah.
Mimi nishukuru kwa time yenu.
Salute.
Nilikuwa na ROSTAM ndani ya Bona Exclusive. Mimi naitwa Saleh Classic. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata story nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.
Unajua hata juzi nikwambia kitu. Juzi nilikuwa nataka nimpigie simu Shishi.
Unaambia?
Nimwambie, no, nilikuwa nataka nikupigie, nikwambie vipi msosi upo? Akaniambia mchana na wiki kuisha. Sasa leo nimekutana nao usiku.
Maharage matamu ya pembeni huko. Unaona? Unafaa kwa kidole hivi.
Kuna kitu kinaitwa kukombeleza.
Eyo makaka, acheni kuongea kama machoko. Shishi fundi mnagongea hadi ukoko. Leo mejikuta makontawa, kinyimbo kimoja mnamwita bwanangu chawa. Ama kweli masikini akipata pata, makalio yake ulia mbwata mbwata, ila ya kwenu nalia plakatata. Chongeni sana msije mkapakatwa.